Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize pale stejini Tabata, ambapo inaonekana kama vile kimegusa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisifiwa hapa Bongo kwamba wana pesa. Kwa mfano ngoma ya Bakhresa bwana kuna sehemu ambapo Harmonize ameimba kwamba mtu ambaye yuko juu ya Bakhresa ni rahisi kwa sababu yeye ni taasisi, cha ajabu mama yuko pisi. Wakati huo unajisifia una pesa, Bakhresa anamiliki viwanja na majumba kijichi. So ni kwamba amezungumza vitu vingi sana, aliimba pale kama akapela kipande tu ambacho kinahusiana na wimbo wake huo wa Bakhresa, Harmonize Konde Boy pale Tabata, ambapo kiukweli watu wamefurahishwa sana na mashairi, japokuwa kwa ufupi ameachia pale mashairi hayo, lakini watu wamependa sana the way alivyoimba. Lakini pia vile vile watu wengi sana wametafsiri wimbo huo kwamba utakuwa unawalenga watu wengi sana ambao hapa Tanzania wanasifiwa au watu ambao wamepata umaarufu, ma celebrity ambao wamepata umaarufu na wanajisifia wengine kwamba wana fedha. Kwa mfano kuna watu walilenga kwamba hii bwana inawezekana likawa ni dongo moja kwa moja kwake Diamond Platnumz, lakini pia vile vile linawezekana likawa ni dongo pia kwa Fred Vunjabei, na kuna watu pia wakasema kwamba hili inaweza likawa pia vile vile ni dongo kwake Mo, kwa sababu hata siku ile kuna siku Harmonize kabla ya show yake alikuwa anapita katika viwanda vya Bakhresa akawa na rekodi, alafu akasema kwamba tajiri namba 1 Tanzania hana Instagram account wala TikTok. Sasa ukizungumzia matajiri ambao wana Instagram na TikTok ni kwamba ukizingatia ni kwamba siku chache tu kabla ya Harmonize kuposti hivyo, ni kwamba ilikuwa ni kama vile siku 4 nyuma, Mo Dewji alikuwa amefungua akaunti yake ya TikTok kwa mara ya kwanza na akawa ameposti video na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wameshangazwa sana kuona kwamba tajiri bwana yuko, tajiri Mo yuko mpaka TikTok. So kitendo cha Harmonize kusema kwamba Bakhresa anakimbiza, ni tajiri ambaye anafanya vizuri na pia vile vile hana TikTok wala Instagram account. So watu wakaona kama vile hili dongo lilikuwa ni kwa Mo. Lakini baada ya hayo sasa ni kwamba ndo kama hivyo nilivyokuelezea kwamba pale jukwaani Tabata Harmonize bwana amefanya vitu vya ajabu. Ameimba baadhi tu ya mistari ambayo inapatikana katika ngoma yake hiyo ya Bakhresa, ambapo watu wakawa wameisha noti kwamba bwana hii ngoma itakuwa inamhusu Diamond, Mo pamoja na Fred Vunjabei. Sasa Fred Vunjabei bwana, kuna ujumbe ambao ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu bwana umetafsiriwa kabisa kwamba ni kama vile amereplay au amejibu dongo la Harmonize Konde Boy. Fred Vunjabei kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, saa nyingine mwanaume anapokuonea wivu sana sio hakuamini, la hasha, ila sababu anajua wanaume wengine wanachokifikiri kuhusu wewe. Sasa watu bwana, huu ujumbe mimi nilivyousoma nimeona kabisa kwamba hauhusiani hata kidogo na Harmonize. Yeye alikuwa anazungumzia issue nyingine kabisa za kuhusiana na wivu wa mapenzi. Kwamba alikuwa tu kama vile anawazungumzia wanadada, ukiona mwanaume anakuonea wivu ujue tu ni kwamba anaona kwamba kuna wanaume wengine wanakiona kitu ambacho yeye anakiona kwako. Sasa watu wakawa wamecompare hii issue kama vile amemjibu Harmonize kwa namna moja au nyingine, ambapo sasa hivi huko mitandaoni kumekuwa na picha ambazo zinamuonyesha Fred Vunjabei upande huu na upande wa pili anaonekana Harmonize, yani kama vile wameona kama vile kitu ambacho amekiandika Fred kilikuwa kinamhusu Harmonize. Lakini pia sio hivyo tu, kitu kingine ni kwamba kuna jamaa pale anaitwa G Modo amekuja akacomment hapa kwamba bwana mwanaume mwanae na mjomba Nchumali. Huyo ni G Modo akasema kwamba mwanae na mjomba Mchumali. Sasa Fred akaja aka replay hiyo comment ya G Modo, afanya emoji nyingi sana za kucheka, ambapo watu wakawa wametafsiri kwamba vile amesadiki kwamba hii post inamhusu mjomba Mchumali, na hili jina la mjomba Mchumali bwana, watu wamekuwa wakimuita hivi, watu wengi sana wamekuwa wakimuita hili jina Harmonize kwa sababu yeye ni Makonde. So baada ya hapo ni kwamba kuna watu wakaposti kwamba bwana kaka yenu huku kajibiwa, yani kwamba Harmonize kajibiwa. Kuna page nyingine hapo ameandika kwamba kiukweli Makonde huko amejibiwa na Fred Vunjabei. Posti nyingine hapa pia wamesema kweli tunaona kabisa hapa ni live kabisa kwamba Harmonize amejibiwa. Mamlicho yeye akaja akasema kwamba kweli naona bwana ndugu yetu Harmonize amejibiwa na Fred Vunjabei.
So ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, lakini ukiachana na hilo, comment zimekuwa ni nyingi pia kuhusiana na hiyo situation, ambapo kwa mfano hapa nataka kusomea hapa comment kadhaa chap chap ambazo zimejitokeza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na hiyo situation au hilo varangati ambao limeonekana kati ya Fred Vunjabei na Harmonize baada ya Harmonize kuimba mistari ya Bakhresa pale jukwani. Fred Vunjabei akaja akaposti hivyo, watu wakahisi kama vile amemjibu. So kuna mtu hapa amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana sasa huyo Vunjabei nani kasema ama anatafuta kiki kwa Bakhresa. Deogratias Simon Kona amesema kwamba kiukweli angeimbwa nyimbo nzima si angekuja na wakili. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana vijana maarufu ameandika kwamba vijana maarufu na wenye vijipesa wanamuonea sana wivu Konde, kwani kaimbwa kwenye wimbo kuimbwa kwenye wimbo kuna kosa gani? Si angekaa kimya kama Bakhresa tu. Amesema hivyo. Kuna mtu hapa amesema kiukweli hebu acheni ushamba. Kuna mwingine anasema kiukweli sababu yeye ni taasisi Makonde bwana, afa kaka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chichi Mo amesema kwamba kiukweli huyo naye hana issue nyingine, ni mbuzi kama mbuzi wengine, kumiliki kote pesa hana hata demu anaeleweka. Amekuja kumpa dongo Freddy. Golden Helena amesema kwamba kiukweli mjomba alikuwa wapi? Kapoa sana. Yanamaanisha kwamba huyu mjomba yani Fred Vunjabei alikuwa wapi, maana amepoa sana. Yeah, of course ile kiki na stunt na kutajwa tajwa sasa hivi kidogo kumepungua, hatujajua sababu ni nini, lakini ile jina la mjomba watu wanamuita mjomba kwa sababu Hamisa Mobetto bwana alisema kwamba Fred Vunjabei ni mjomba wake. Hiyo ni mara tu baada ya Hamisa Mobetto kutua kutoka Dubai ambapo alikuwa yuko on date na Rick Ross. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Njashi Classic Kenya amesema kiukweli acha awache, ameandika kwamba acha shobo. Jenny Shaz amesema kwamba kiukweli huyu naye ndio maana mademu wanamwachaga, maana ana mishiuo kama kachumbali yenye ndimu nyingi. Bwana mambo hayo. Kuna mwingine amesema kwamba kiukweli huyu hamo atasutwa sasa. Kuna mwingine anasema kwani mjomba ni mama, usitusumbue sisi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyo mpumbavu atumpi kiki atulize mshono, wanaitwa Anari Chuma, ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kiukweli huo ni umama, kwani nani aliyemtaja jina lake? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Abbas Mwakimbi amesema kwamba mjomba naye. Mambo hayo. So hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ambayo inasemekana kwamba Fred Vunjabei bwana amemjibu Harmonize. So mambo yamekuwa ni moto, kila mtu amekuja kuweka maoni yake katika comment section kuhusiana na hiyo situation. Sasa wewe sijui wewe umeelewa vipi, lakini kwa upande wangu mimi nimeicheki hii, sijaona kama Fred Vunjabei aliandika hii issue kwa ajili ya kumtaji, kwa yeye alikuwa amemtarget Harmonize, kwa sababu ameandika kitu kingine kabisa. Lakini still kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba kuhusiana na mambo ya mjomba Mchumali, alafu Fred Vunjabei akaja akajibu akaweka emoji za kucheka. Hapo ndipo watu wakawa wameconfirm kwamba ni kwamba Fred alikuwa anamdondoshia dongo Harmonize. Ukiwa kama mdau umeelewaje, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.